Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani.
Sasa mke wangu, natoka kwanza ndanuma numa kidogo.
Wenda numanuma au enda kazini?
Kazi gani? Ha, mwenye kazi nitakuwa mie. Na wenye kazi wakiaga wage vipi? Ni kwa kunuma numa tu.
Lakini sasa hivi ni mwezi mume wangu. Sikuoni kwenda kwenye kile kigenge au kuna ugomvi huko?
Kumbe sijakwambia kuhusu kwenye kigenge alikuja bwana Maulidi pale, alinikopa shilingi milioni unusu. Mpaka hivi leo tu na shenga tu.
Na kushandai.
Kundai na nkumbusha kumbusha tu tukiona na humu njiani.
Sasa umkumbushe vipi? Umdai hasa au muogopa yule? Ogopa ile mijicho.
Namuogopa vipi? Wewe unataka tupigane kwa sababu unanidai? Mimi namkumbusha kinipa fahuwa. Henipa basi namwachia Mwenyezi Mungu mie.
Sasa hapo ndo tunapokosea. Watakiwa uipiganie haki yako mpaka dakika ya mwisho. Halafu ndo umwachie Mungu.
Sawa. Kwa vile kunikumbusha, maana nilikuwa nina malengo hayo hayo ya kumfuata. Wacha muwahi kabisa.
Tena ndo uende huko sasa hivi.
Haya. Wewe tunge we. Njoo. Wewe hana sema nani kwani mimi? Ujeuri tu. Mume yumo?
Hayumo.
Nakuuliza tena Maulidi yumo?
Na mimi nakujibu tena hayumo. Halafu ujue wewe si mstaarabu. Eh? Ulitakiwa uje hapa unisalimie kwanza, ndipo uniulize maswali hiyo. Heshima ni kitu cha bure.
Heshima. Heshima utakuwa nayo wewe na mumeo. Wivi wakubwa nyie. Wewe washirikiana na mumeo kufanya ujambazi. Maana hakuna kunibia mie bila sababu.
Hebu taratibu. Ukizungumza uwe na kituo, tena uwe na kikomo. Haya, wanita mwizi, ninakuibia nini? Wapi? Lini?
Kwa taarifa yako, akiiba mumeo ndio kunaiba na wewe kwa sababu mwavila pamoja. Mumeo mwezi nzima na nusu huu. Kankuja nikopa na saizi anibia shenga tu kila akiniona. Halafu naja kuuliza hapa unaniambia hayumo wakati humo ndani kanilala saizi.
Sikiliza nikwambie. Hapo alipokuja kukopa tulikuwa pamoja?
Wepo lakini si avileta mumu.
Kwambia ninamtuma, ninamwagiza. Sikiliza nikwambie, cha tumbi na tumbi ikuche. Kuwa mstaarabu, halafu uwe na adabu.
Haya. Tena jikaza hapo. Utasema niweza. Sasa mimi nakuja kwambia tu hapa, mwambie mumeo anitafutie pesa zangu aziweke. Kumbuka kwamba nitarudi muda wowote. Wala sileti taarifa. Na nikija hapa kama hajaniwekea yangu, vyajazuka vya maji maji hapa haviamuki. Mkikaa hapa mkikila vya wivi wivi tu wa haramunyi.
Ah, bibie. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah.
Hebu subiri, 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 subiri. Sikiliza bwana mkubwa. Tena unisikilize kwa makini. Ukifanya mambo hayo huko nje, zogolo huko nje, tafadhali naomba limalizie huko huko. Mie hapa kwangu sitaki tukanwa.
Haya zogo lipi?
Hujui eh?
Ndio nikauliza ati.
Basi kama hujui mimi nakwambia. Kankuja dongo hapa awaka moto mdomoni. Anaambia akudai huu mwezi unusu hujampelekea pesa ze. Kanitukana matusi mpaka mengine hayasemeki. Kwa hiyo mimi kutukanwa sitaki. Sitaki tukanwa wala sitaki nitukane mtu. Hivyo basi tafrani, shangwe, deni, ukikumbuka kukopa basi ujue kwamba kuna na kulipa, ulipe deni la watu.
Dongo anidai. Haya kanikopesha nini na lini?
Ataje hapa atukane aseme kuwa hanidai. Dongo mie hanidai senti unusu.
Sasa mulipokopesha na sipajui, mulichokopesha na sikijui, maana sentu mantu wala semuagiza. Ni huko huko mambo yenu mulifanyia huko huko. Kwa hiyo na kuyamaliza naomba yamalizie huko huko, si hapa. Na usichokijua, kankuja hapa kansema kama hemwekutana huko njiani, basi jioni atarudi. Kwa hiyo kabla hajarudi hapa, akaja akaendelea na matusi na kunitukana. Kamwahiwe huko huko. Shangwe zenu mzimalizie huko huko.
Aha. Sawa. Asante.
Karibu.
Bibi weye kwanza mie si mjinga kama mumeo. Kwenda majumbani kwa watu wakatukana. Kwanza na kusalimia hujambo?
Si jambo. Kwanza hapo mimi nakushangaa kusema we si mjinga. Hapo tu kushanitukana. Kwa sababu wajua mjinga amuoa mjinga mwenziwe.
Haya sawa. Huyo bwana mkubwa humo ndani yumo?
Hayumo.
Sasa kama hayumo, atakapokuja mwambie masuala yangu mie na yeye yabakie ni mie na yeye. Asende nyumbani kwangu akitukana. Wanisikia vizuri? Yeye kama ni mwanamume kweli, basi akabiliane na mie mwanamume mwenziwe.
Sasa mimi nakushangaa kati yake na we kuna tofauti gani? Kama we mwanaume kweli, basi ungekutana huko mkamaliza mambo yenu, si hapa kwa mkewe. Au ungenituma mkeo akaja hapa. Babu wewe adaiwa.
Kumbe na wewe kashakwambia.
Ehe? Kwamba sijui.
Aha. Halafu suala la kupita njiani akanipa kazi ya uoza. Mwambie nikija nikikutana naye naja mweka pahali pabaya na ukamia. Ehe, bwana mkubwa, hili suala la kwenda nyumbani kwangu ukanitukania mke wangu linaanza lini?
Mie sitaki maneno na wewe. Sawa? Hivi unavyoniona natoka kwa sheha na mzigo huu.
Huko hasa mimi ndo kwa nikikutaka twende.
Shika kwanza.
Ushukua wewe. Wewe twende.
Twende.
Baba Dongo, sasa nataka ueleze yote yale masuala yako, kwa sababu na huyu mwenzetu yupo.
Mimi nakujia hapa kwa nafasi zako mbili. Kwanza ndiye mtu mzima wetu mtaa mzima huu, halafu ndiye uliye na dhamana ya bendera ya sheha hapa. Sawa eh? Huyu bwana mkubwa ananidai shilingi milioni nzima na nusu. Karibuni mwezi wa pili huu. Kila nikimfuata anipiga shenga hapa na kule. Sasa mimi nataka aseme hapa pesa yangu atanilipa lini?
Haya, wewe nikopesha lini na wapi?
Haujafika nafasi yako kutongoa. Ngoja amalize kutongoa huyu ndio na wewe utongoe. Endelea.
Mimi yangu ni hayo, nataka aseme hapa hapa anilipa lini pesa zangu.
Je, bwana Mau, nikuulize. Haya anayotongoa Dongo yote yana ukweli gani? Hebu tuambie.
Huyo mie shilingi moja hanidai. Halafu ukimwangalia yeye, ukiniangalia na mie, yupi ana sura ya pesa? Huyo kijioche hakimiliki aje akiomba kwangu. Kisha sema hanidai.
Nasema sikudai.
Kama wewe wandai, kama Maulidi wadaiwa. Sasa kama hapa kwangu hatujalipata suluhu swala hili, basi mimi nipeleke mbele ya vyombo vya sheria, kesi nipeleke polisi, nikuandikie barua uende moja kwa moja polisi.
Mimi usifikie huko kwa sababu sina lengo la kumshtaki mtu. Kwa sababu nakumbuka tokea nivyaliwe mie sijawahi kushtakiwa polisi wala sijamshtaki pontu. Sasa mimi nataka amalizie hapa hapa. Huyu kama akata mimi sijankopesha pesa, pale twensafu ale kiapo. Akiweza basi mimi namsamehe kiroho safi.
Ulete. Watakaleta misafu mingapi? Miwili, mitatu, minne. Na hivyo ukileta safu ulete na ndoo ya maji. Huku na kiapo, huku nasamulia.
Astaghfirullah. Sitaki tufike huko. Eh? Kwanza kulishana yemini ni vibaya sana.
Hata Mwenyezi Mungu achukia. Nalosema hapa na kuuliza Dongo, una uhakika hasa kwa yakini kama huyu ulimkopesha pesa?
Na uhakika msingekuja sitaki hivyo hapa. Na uhakika kwamba nilikopesha na bado nanidai hajanilipa.
Bwana Maulidi, weye una uhakika huyu hajakukopesha pesa?
Hata moja.
Mie nakumbuka kuanzia mwezi, wiki, siku, saa, tarehe mpaka dakika na sehemu nilionkopesha pesa unakumbuka.
Ehe. Sasa nalivua koti la sheha, navaa koti la utu uzima kwako. Nataka mwanangu Dongo uuke hapa moja kwa moja mpaka hiyo sehemu usemayo ulimkopesha. Ukifika ukeleshi, huenda Mwenyezi Mungu akakupa njia nzuri ya kupata haki yako. Fanya wende mwanangu.
Sasa hiyo ndio fatwa. Mimi nakuletea hapa tujue twafanyaje, wanaambia ndikakae kitako sehemu nilionkopesha ndio pankua.
Hiyo ndio fatua baba. Eh?
Lakini huyu ni mkorofi huyu. Maana si mie tu ekwenda nkopa pesa za kindoki mpaka leo kanshindwa kulipa. Alafu aje nionea na mimi. Ha, sijui shida zangu huyu. Ah.
Mzee Mwinyi, nami naruhusiwa kuondoka?
Subiri kidogo, nina swala moja nikuulize. Wazani Bwana Mau kwa muda anaoka Dongo hapa na huko anakokwenda saizi kashafika?
Asalala hasubutu hata kwa mikwaju, si karibu hadi.
Bwana mkubwa wadaiwa, lipa pesangwa. Na kama hudaiwi weye, ungelitambuaje kuuka hapa, umbali wa kuuka hapa mpaka huko saizi hajafika? Kwa maana hiyo mulikaa mukakopeshana na pesa ukapewa. Kwa hivyo watakiwa ulipe pesangwa. Na kama ukileta ubishi, kama ye hatakushtaki, mie nitakushtaki kwa bendera ya sheha, kwa sababu ushahidi huu nao na kurekodi.
Mzee Mwinyi, kwa kweli kunishika ndipo. Yule bwana kweli yuanidai, na mie haswa sikuwa na madhumuni ya kunilipa, lakini kwa sababu kunitega na mie ninanasa, basi takuahidi yule bwana tampa pesa zake
Usiseme utanilipa, naambia pesa utazileta lini hapa?
kesho kutwa.
Nataka pesa uzilete kesho hapa, kwa sababu muda uliochukua pesa na makubaliano yenu haulingani.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua chambua chambua